Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumekutana navyo huko mitandaoni bwana ni kuhusiana na issue ya wasanii 15 ambao wanasikilizwa zaidi nchini Kenya. Nataka nikupe hapa list ya wasanii 15 ambao wanasikilizwa zaidi nchini Kenya, na hii ni issue ambayo kiukweli kwa namna moja au nyingine wasanii ni kwamba kwa namna moja au nyingine ni kwamba ni jambo ambalo limewakera sana Wakenya wenyewe, kwa sababu katika hii listi waliodominate zaidi, yani wanaoongozwa kwa kusikilizwa huko Kenya katika hiyo list ya wasanii 15 ni wa Tanzania, Nigeria na Marekani. Wakenya wenyewe wako wachache, kitu ambacho kinashangaza, na hili ni jambo ambalo linaonekana linaonyesha wazi kabisa kwamba hili ni jambo ambalo linaonyesha kabisa wazi kwamba mziki wa Kenya bwana uko nyuma mno, kiasi kwamba hata wao wenyewe hawawakubali wasanii wao na wana stream zaidi kazi za wasanii kutoka nje ya nchi hiyo ya Kenya. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho tumekiconfirm na ni issue ambayo imepostiwa katika peji ya huko huko Nairobi. Kuna peji mojawapo maarufu sana huko Nairobi wameposti kuhusiana na hiyo listi ya wasanii 15 ambao wanasikilizwa zaidi huko Kenya au wanaotazamwa zaidi YouTube huko nchini Kenya. Umeona bwana. Kwa hapa nataka nikutajie kuanzia namba 15 mpaka namba 1. Hii itakuwa ni countdown na kutajia hivyo ili uwe excited kufahamu kwamba namba 1 anayesikilizwa zaidi huko Kenya ni nani au vipi bwana. Lakini kabla hujafika mbali, nataka nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe basi hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Bwana, kwa hiyo make sure una subscribe. So moja kwa moja bila kupotezea muda, nataka nianze hapa na listi ambapo hii ni top 15 most watched artist on YouTube in Kenya 2024. Umeona bwana, yani listi ya wasanii 15 ambao wanatazamwa zaidi YouTube kwa nchi ya Kenya kwa mwaka huu 2024. Kwa hiyo hapo bwana, kwanza kabisa namba 15. Namba 15 bwana ni Otile Brown. Huyo Otile Brown yeye ana views milioni 41 kwa mwaka huu 2024 so far. Lakini ukiachana na Otile Brown, namba 14 ni Marioo akiwa na views milioni 42.3. Namba 13 ni Chris Brown akiwa na milioni 42.7. Namba 12 ni Juma Jux akiwa na views milioni 43.6. Alafu namba 11 ni Ayra Starr, huyu ni Mnigeria akiwa na views milioni 43.9. Kwa hiyo mpaka hapo kuanzia namba 15 mpaka namba 11, namba 15 ndo Mkenya huyo Otile Brown, namba 14 ni Mtanzania, namba 13 ni Marekani Chris Brown, namba 12 ni Juma Jux Mtanzania, namba 11 ni Ayra Starr Mnigeria, alafu namba 10 ni Alikiba, huyu ni Mtanzania akiwa na views milioni 46.3. Namba huyo namba 10 na namba 10 huyo. Alafu namba 9 ni Msanii Music Group, hawa ni wa Kenya wakiwa na views milioni 48.6. Alafu namba 8 ni Jay Melody, huyu ni Mtanzania akiwa na views milioni 52.7 kwa mwaka huu huko Kenya kwa views. Lakini namba 7 ni Mbosso Khan, huyu ni Mtanzania akiwa na jumla ya views milioni 54.2. Namba 6 ni Guardian Angel, huyu ni Mkenya akiwa na views milioni 61.7. Alafu ukija namba 5, namba 5 bwana, huyu ni Israel Mbonyi, yeye nadhani atakuwa ni Mnigeria, atakuwa ni Mkenya huyu. Yeye ana jumla ya views milioni 74.7. By the way simfahamu huyu msanii. Umeona bwana? Huyu hata hawa Msanii Music Group siwafahamu. Lakini ukija namba 4, huyu ni Zuchu, yeye ni Mtanzania akiwa na views milioni 78.1. Umeona bwana. Sasa ukija kwenye top 3 unakutana na HARMONIZE Mtanzania akiwa na views milioni 78.3. Alafu kwenye top 2, namba 2 ni Rayvanny akiwa na views milioni 81.9. Alafu namba 1 ni DIAMOND Platnumz akiwa na views milioni 123. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa ukizungumzia wa Tanzania kuanzia namba 1 mpaka namba 4 ni wa Tanzania. Namba 1 mpaka namba 4 ni wa Tanzania. Namba 7 ni Mtanzania. Namba 8 ni Mtanzania. Namba 10 ni Mtanzania. Namba 12 ni Mtanzania na namba 14 ni Mtanzania. Kwa hiyo katika listi ya top kwenye listi ya wasanii 15 ambao wanasikilizwa zaidi nchini Kenya, wasanii 9 ni wa Tanzania. Umeona hilo balaa eh? Sasa Hiki ni kitu ambacho kiukweli ni kitu ambacho kinasikitisha. Umeona eh? Ni kitu ambacho kinasikitisha. Lakini pia nikikutajia music videos ambazo zilizotazamwa zaidi huko Kenya, pia kuna music video hapa ambazo zimetazamwa zaidi Kenya. Labda tuanzie kwenye namba 18. Hii bwana ni nyimbo inaitwa Mahaba ya Alikiba. Alafu namba 17 ni Da ya Alikiba na Nandy. Alafu namba 16 ni Who Is Your Guy remix ya Spyro na Tiwa Savage. Alafu namba 15 ni nyimbo inaitwa Commerce ya Ayra Starr. Namba 14 inaitwa Malisafi Chito. Namba 13 ni Moyo Wangu, hii ni ya Patrick Kubuya. Alafu namba 12 ni Shensea. Alafu namba 10 na hii inaitwa Hit and Run. Namba 11 ni Mapozi ya DIAMOND Platnumz. Alafu namba 10 ni Otile Brown inaitwa One Call akiwa amefanya na Ruby. Alafu namba 9 hii ni How Are You Friend. Alafu namba 8 ni Honey ya Zuchu. Namba 7 ni Sisi ni Wale ya Fina, huyo ni Mtanzania. Mpaka hapo sasa tunaanza kuanzia Zuchu namba 8 na kuendelea huko ni video za kibongo hizo. Alafu kuna namba 5 ni okay, hawajaandika msanii huyu jina lake ni nani, lakini namba 4 ni nyimbo inaitwa Nitaamini ya Israel Mbonyi. Alafu namba 3 ni Morning Worship ya Papi Clever. Alafu namba 2 ni Enjoy ya Jux na namba 1 inaitwa Nina Siri ya Israel Mbonyi. Kwa hiyo hizo ni video ambazo pia zimetazamwa zaidi huko Kenya. Kwa hiyo page nyingi sana za hapa Tanzania bwana zimeripoti kuhusiana na swala hili, wakiwa wanadai kwamba wasanii wa Tanzania, Nigeria na Marekani wamejitokeza wengi zaidi tofauti na wasanii wa Kenya, which means kwamba Kenya wasanii ambao wanafanya vizuri ni wasanii kutoka Tanzania na Marekani pamoja na Nigeria. Sana sana Tanzania, kama nilivyokutajia kwamba katika listi ya wasanii 15 wasanii 9 ni wa Tanzania na nafasi za juu zote zimeshikwa na wasanii wa Tanzania, which means kwamba wasanii wa Tanzania ndio wanaotamba zaidi huko Kenya. Kwa hapo kuna page wamekuja wameandika kwamba bwana, katika hali ya kushangaza kwenye orodha ya wasanii 15 wanaotazamwa zaidi nchini Kenya kwenye mtandao wa YouTube kwa mwaka huu 2024 mpaka sasa hivi wasanii wa Kenya wako watatu tu, huku wengine wote wakiwa wanatoka Tanzania, Nigeria na Marekani. DIAMOND Platnumz ndiye anaongoza akiwa na views milioni 123, Rayvanny anafuata namba 2 akiwa na views milioni 81 na HARMONIZE akiwa anashika namba 3 akiwa na views milioni 73, huku Zuchu akishika namba 4 akiwa na views milioni 78. Wasanii wa Kenya waliopo kwenye orodha hiyo ni pamoja na Guardian Angel anayeshika namba 6, msanii group inayoshika namba 9 na Otile Brown aliyeshika namba 15. Yani wako watatu tu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo bwana, ukiwa kama mdau, weka maoni yako. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Kwa nini Wakenya hawasupport wasanii wao? Ni kwamba wasanii wao hawana talent au ni kwamba wamepitwa na wakati au ni lazy tu, labda wamesharizika na maisha, wameamua wasitoe kazi nzuri ambazo Wakenya wanaweza wakazipenda na kuzisupport? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.